Ni kwamba kesi iliyowasilishwa na chama cha mawakili pamoja na madaktari inaendelea hii leo, ambapo upande wa serikali unatarajiwa kuifahamisha mahakama kuhusu juhudi ambazo imechukua kuhakikisha kwamba ugonjwa wa corona hauenei wala watu kuambukizana. Zuia Walter anafuatilia kikao hicho na tunaungana naye moja kwa moja.
Ni kwamba leo katika idara hii ya mahakama ya Milimani tumeweza kuona shughuli kadhaa zikifanyika. Labda kwanza kabisa ni kuelezea kile ambacho kinafanyika katika mahakama hii. Ukiangalia nyuma yangu tunapata kuna meza ambazo zimeweza kuwekwa. Meza hizo unaweza kupata wasajili wa mahakama wameweza kujipanga. Kama pale tunaona Bi Ann anashikilia upande kesi ambazo zinaweza kuwasilishwa za sheria. Kisha kuna meza zingine ambazo zimewekwa katika jumba hili, na jumba hili linaweza kushughulikia kesi za familia. Kisha ukiangalia hapa nje watu wanaweza kukaa, ikiwa mtu yote ameweza kuwasilisha kesi basi anaambiwa kwanza akae hapa kisha ashughulikiwe kesi yake. Akishawasilisha katika kwa Bi Ann pamoja na maafisa wengine wa mahakama, bila shaka wanaitwa na jaji ambaye anashikilia zamu siku ya leo ni Jaji Weldon Korir. Kesi hizo zikishawasilishwa katika meza zile zinapelekwa kwa Jaji Weldon Korir ambaye anaweza kutoa maagizo zaidi. Kisha taarifa hiyo inaweza kusambazwa kwa wale ambao wameweza kuwasilisha kesi hizo. Lakini cha muhimu kabisa leo kuna ile kesi ya corona ambayo iliweza kuwasilishwa na chama cha mawakili pamoja na watu wengine, na tunaweza kujiunga na wakili Elvis Abega ambaye atatupatia taarifa zaidi kutuelezea kesi hii. Kufikia sasa, wakili, bado hamjaitwa, kuanzia saa 3 mumekaa nje. Je, mumepewa maneno yote na Jaji Weldon Korir kuhusiana na kesi yako?
Bado hatujapewa maneno yoyote. Tumeambiwa na koti kuwa Jaji Korir anatafuta koti kubwa ili tuweze kutoshea sisi wote, kwa sababu ya tunajua mambo ya afya ya corona pia. Kwa wakati wa asubuhi kulikuwa na faili ilikuwa inatafutwa lakini ikapatikana. Basi tunangoja wakati wowote tutaweza kuitwa tuweze kuingia kotini.
Kulikuwa na agizo kwamba mahakama itakaa nje, iweje basi mtaingia ndani?
Sasa juu ya hiyo hata sisi tunangoja kupewa maamuzi kwa sababu hii ni kesi ya katiba na ikiwa jaji atasema tuweze kuketi nje, tutaweza tu kukaa nje, lakini jaji akisema tuingie ndani, tutaingia, tutatii tu amri yoyote. Sisi tuko tayari, tunaweza weza kufanya kesi nje, lakini itachukua mikakati mingi sana, ili kwa sababu hii yenye ilituleta leo ni mention tu peke yake, si hearing.
Naam.
Tulikuja hapa ili tuweze kupata mapangilio ya serikali.
Na leo tulikuwa tunatarajia kwamba serikali itatoa ripoti kuonyesha ile mikakati ambayo imeweka ili na ugonjwa huu wa corona. Je, kwa sasa kuna makaratasi yoyote ambayo mmeweza kuwasilishwa nayo na upande wa serikali?
Kwa sasa hatujapewa makaratasi yoyote na serikali. Tulikuwa tunangoja tuingie kotini, pengine wanaweza tupea tukiwa kotini, lakini kwa wakati huu hatujapewa makaratasi yoyote.
Na vile vile kulingana na nyinyi, ile ripoti ambayo mlipewa ama mikakati ambayo kwa sasa serikali imeweka, je, kama nyinyi ambao mliweza kuwasilisha kesi dhidi ya serikali, mnaona mikakati hiyo imewekwa iko sawa ama kuna mengine ambayo mnataka yafanywe?
Kuna mambo mengi tungependa yaweze kufanyika ili kuweza kutekeleza na kusaidia Wakenya waweze kukua na mahali pazuri. Kama koti ilikuwa imesema wale Wachina ambao walikuwa wamepatikana waweze kutafutwa.
Naam.
Hatujaweza kufahamu kama hiyo iliweza kutendeka ama wako katika hali gani. Wakati huu tunajua tu tunapata ripoti katika media kuwa kuna watu wachache wameweza kupatikana na ugonjwa wa corona, lakini hatujajua kwa udhibitisho ama kwa udhibitisho kabisa ni watu wangapi wameweza kuathirika, wako wapi, wako katika hali gani, na serikali inafanya nini kuhusu hiyo.
Naam. Naam. Naam.
Naam, asante sana. Kwa hivyo Lulu, ni kana kwamba mawakili ambao waliweza kuwasilisha kesi hii hawajaridhika. Kwa hivyo tunatarajia mengi katika kesi hii ambayo itatajwa na wakili Weldon Korir. Vile vile kuna kesi zingine ambazo nimeweza kuelezea kwamba kuna kesi za mauaji ambazo zilikuwa zimewasilishwa. Kuna watu ama washtakiwa walikuwa wanafaa kufika kotini hawajaweza kusomewa mashtaka, na kesi moja ni ile mauaji ya wakili wa Nakuru, na watu wawili ambao wameweza kufikishwa mahakamani, mmoja ameshaweza kukanusha shtaka hilo, lakini kuna mwanamke mmoja mfanyibiashara ambaye bado hajaweza kushtakiwa. Alikuwa lazima aende Mathare ili kufanyiwa uchunguzi zaidi. Na najiunga na wakili Cliff Ombeta ambaye atatuelezea. Cliff Ombeta, pengine ulikuwa unatarajia leo mteja wako afike mahakamani kuweza kushtakiwa. Je, hilo litafanyika?
Halijafanyika na tulikuwa tunaongoja tukisubiri tukifikiria pengine leo ataweza kuletwa, kwa sababu tulikuwa tumeweka makaratasi ya dharura tukijua kuwa yeye angeshtakiwa. Tulikuja Jumatatu tukaambiwa pia tuje leo, lakini pia tumefika leo na tukapata hawajaletwa. Kwa hivyo inaonekana watu ambao walikuwa wamepelekwa gerezani ama prisons hawajaletwa, na itamaanisha tena, unajua mtu akishtakiwa lazima hawe personally present, lazima hawe pale ili aweze kujibu mashtaka, ili aweze kukanusha ama kukubali. So imesemekana kuwa tuongoje tuone hakimu mkuu, I mean, hakimu vile ataweza kutueleza, kwa sababu tumefika hapa asubuhi na tukaambiwa file ziko, washtakiwa hawajaletwa, wakili yule ambaye pia ameshtakiwa kwa hiyo kesi hajaletwa, huyo madam ambaye ni mfanyabiashara naye hajaletwa. Lakini tuliweza kusisitiza kuonyesha kuwa kama huyo madam ambaye ameshikwa tangu tarehe 1 ya Februari hajasomewa mashtaka, ikasemekana kuwa ni kuchunguzwa, wakili ashachunguzwa, ikamalizika, ripoti imeletwa, iko tayari. Lakini mtu kukua katika gereza kwa huu muda wote, hata kama ni huu ugonjwa ambao umekuja ama hii virusi ambao tunaogopa, haki zake pia lazima ziwe pale ili aweze kujua kama kesi yake itaendelea, kama ataweza achiliwa kwa dhamana, kwa sababu hata kumfungia pale na yeye ajui chochote kinachoendelea inamaanisha kuwa iko na shida.
Naam, labda tu nikatize kidogo kwa sababu ya muda. Asante sana. Naam, Lulu, kama vile tumeambiwa ni kwamba kuna wale ambao waliweza kushtakiwa bado wako rumande, na kuna agizo la mahakama ambalo liliweza kutolewa na Jaji Mkuu Maraga kwamba yeyote ambaye yuko rumande asije. Kwa hivyo kuna kesi kadhaa ambazo zimeweza kuwasilishwa na bila shaka tutaweza kuwajulisha watazamaji wetu vile tumejua kuna shughuli ambazo zinaendelea katika mahakama hii kuu ya Milimani, na kurudisha kwako studio.